Shekhi, kuna dakika 15 inshallah atupatie daraja na utukufu na sifa ya Mtume Muhammad. Tumtege sikio inshallah. Fala tafadhal mashkur.
Alhamdulillah. Bushra lana al-ma'shar al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi lamma da'a Allahu da'ina lina li ta'ati bi akrami rusuli kunna akramul humami. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'altana min ummati sayyidina Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alhamdulillah alladhi akramana bi sayyidina Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walhamdulillah alladhi ja'alna an nakuna min ummati sayyidina Muhammadin. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum rasul lawajadu Allah tawwaban rahima. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa kipenzi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekutanika na kukusanyika bilfarahi fi ruhu waraha wastiraha fi dhikri maulidihi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa fi dhikri salati ala nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunakusanyika kwa kukumbuka mazazi au kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, inna likulli shay'in mawsim, hakika kila kitu ina wakati wake, kila kitu ina saison yake. Wanachuoni wa fiqh wanasema, wana kaida wanasema, al-amalu al-mafdul fi zamanihi wa makanihi yuqaddimu ala al-fadil. Wanachuoni wanasema jambo mbili inaweza kuwa jambo mbili muhimu, lakini moja ni muhimu zaidi, lakini hii yenye ilikuwa si muhimu zaidi ikija wakati wake inakuwa ni mubora zaidi ya ile ya kwanza. Mfano Qur'an, sisi wote tunajua hakuna mfano ya kusoma qiraatul Qur'an na thawabu zilizokuwa kubwa zaidi kwa kusoma Qur'an. Na Qur'ani ni dhikri ilikuwa ya kwanza kwa Waislamu wote, lakini inapokuja dhikri alwarid baada salawat, ikija dhikri yenye ilikuja kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinasomwa baada ya swala, zinakuwa muqaddam ala qiraat alquran. Hizo dhikri zinakuwa bora zaidi ya kusoma Qur'an. Na sisi wote ndugu zangu Waislamu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kila siku tunasoma Qur'an, lakini ikija mwezi mtukufu wa Ramadhani kila mtu anazidisha hima, anazidisha bidii kuswali, kusoma Qur'ani kwa wingi. Hivyo hivyo ilivyokuja katika swalati ala Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku. Lakini tizama, inapokuja siku ya Ijumaa, inapokuja Lailatul Juma, usiku wa kuamkia Ijumaa na siku ya Ijumaa, inasisitizwa kuzidisha swalati ala Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hivyo hivyo ikija musim, ikija kama periode na season kama hii, basi inakuwa kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora ya zaidi ya kila kitu, kwa ni mwezi alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njoo qaidatul fiqhiyya, njoo wanachuoni walizungumza wakasema al-amalu al-mafdul fi zamanihi wa makanihi yuqaddimu ala al-fadil. Yani jambo inaweza kuwa haina muhimu, kuna ya muhimu zaidi yake, lakini itapokuja zamani ya hii, wakati ya huu au musimu wa huu zamani, basi inabidi kuinua ile jambo inakuwa muhimu zaidi. Swali ala Muhammadin. Ndugu zangu Waislamu, wenye kufaidika na maulid ni sisi wenyewe, na tujue yeyote anayetaka maisha bora, anayetaka watoto bora wenye baraka, bal yukthiru min salati ala Muhammadin, zidisha kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hadithi zake akasema, man salla alayya salatan wahidan sallallahu biha ashara. Unapomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala moja peke yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa malipo 10. Mwenye kumsalia 10 una multiplier. Wanachuoni wa tafsiri wanazungumuza hizi maadadi zote tunazipata katika mahadithi.
Maadadi zote ni adadi tu, lakini ni kutushajaisha, ni kutupatia hima ili tukithirishe na kuzidisha kumsalia Mtume Muhammad. Na kila dhikri yote likuja ya idadi. Mtume kila majilisi yake kwa hiyo usiku na mchana alikuwa akifanya istighfari mara 100, lakini wanachuoni wanasema ni lazima wewe na mimi tuzidishe mara ile ilikuja kwa hadithi, lakini ni mafumo ya kuonesha kama ni kukithirisha. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkurullaha dhikran kathiran, maanake zidisha kumtaja Mwenyezi Mungu bila idadi. Na kwenye siri ya salati ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siri iliyokuwa maajabu sana. Kuna hadithi inajulikana sana vizuri sana, inajulikana kama hadithi ya Ubay bin Ka'b, bila kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza, ya Rasulullah, inni akthiru salatu alayka fakam aj'alu laka ya Rasulullah, mimi huwa nakithirisha. Hakutaja moja 10, alikuwa nakithirisha. Mimi huwa nakithirisha kukusalia, lakini nikuwe najalia ngapi katika dua yangu kukusalia wewe tu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza mashit, akasema unavyotaka. Mtume akamweleza uniswalie unavyotaka wewe mwenyewe. Yeye Ubay bin Ka'b akasema nitakuwa nikikusalia dua yangu, ikiwa dua yangu ni dakika 10, namulilia Mwenyezi Mungu mahitaji zangu na matatizo zangu dakika 10. Ile dakika 10 nitakuwa nafanya robo yake, maana yake 2 minutes et demi. Nitakuwa nikifanya 2 minutes et demi nikukuswalia tu, na ile 7 minutes et demi ni naomba mahitaji zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza mashit wa in zita fa huwa khairu laka, akamweleza unavyotaka, lakini ukizidisha bora kwako kuzidisha. Ubay akasema ajalu laka nisfu, akasema basi katika dua zangu ile dakika au miniti ya dua zangu tajalia nusu yake, 5 minutes 5 minutes 5 minutes ya kukuswalia wewe Mtume Muhammad na 5 minutes ya kujiombea mimi mwenyewe dua. Aka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mashit wa in zita fa huwa khairu lak, aseme unavyotaka, lakini ukizidisha ni bora kwako. Ubay, maswahaba hawa, aliposikia kuzidisha ni bora zaidi, akamweleza ajalu laka thuluthaini ya Rasulullah, mimi nitakujalia 7 minutes et demi nikukuswalia tu na 2 minutes et demi njoo ya mahitaji zangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza mashit wa in zita fa huwa khairu laka, asema unavyotaka, lakini ukizidisha ni bora kwako. Inabaki nini? Inabaki nini ndugu zangu Waislamu? Akamweleza ya Rasulullah fajalu laka kulli salati sallu ala Muhammadin. Akamweleza basi Mtume Muhammad, mimi nitajalia dua yangu yote iwe ni swalati kwako.
Alayhi wasallam.
Alipomweleza mimi siombe tena dua yoyote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kabla hujamuomba dua yeye alishajua unahitaji nini. Wewe jishughulishe na kumswalia Mtume Muhammad, na le resto mwachie nani?
Sallu ala nabii.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamjibu majibu mazuri sana, akamweleza idhan tukfa hamuk, akasema ukijalia wakati wako wote kunitakia kuniswalia, basi ujue kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala magumu yote, stress yote, mitihani yote, ugonjwa, sijue nini, yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondoa biidhnillah.
Sallallahu ala Muhammad.
Akaendelea kusema, akasema tughfaru dhanbuk, akasema na madhambi zako zitasamehewa kwa Mwenyezi Mungu kwa salata la Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine ikaja ikasema wa yuqda wa tuqda dainuka, na italipwa ukiwa kama una madeni masugu inakushika, una madeni mingi unashindwa kuyalipa, kithirisha salata la Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabii.
Iliwahi kutokea kisa ndogo, iliwahi kutokea jamaa mmoja alikuwa na deni, alikuwa na deni ya mtu ya dirhamu 500.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mwenye deni anakuja kumudai, anamwambia sina. Mwenye deni anakuja siku nyingine anasema sina. Mara ya mwisho alipokuja akasema mimi sashtakika ila al-qadhi, asa mimi nitakushtaki kwa kadhi. Basi akamshtaki kwa kadhi. Alipomshtaki kwa kadhi, kadhi akatuma majeshi kwenda kumfunga. Wakamuleta, akasema ndio namjua huyu, namjua au na nini yake? Akasema mimi na deni yake dirham 500. Akamwambia kwa nini haujamlipa? Akasema wallahi sijapata. Basi kadhi akasema basi tunakufunga kwa kuwa amekuja kwako mirara wa tikraran, amekuja kwako mara kadhaa lakini unamrejesha. Akamwambia ya kadhi, anamwambia ya kadhi, mimi nakuomba nirudi nyumbani Nirudi nyumbani nikamweleze mke wangu, nikampatie habari kama nafungwa. Yaani ni kama unamfunga mwizi kisha anakuambia umpatie permission arudi kwanza nyumbani akaage familia. Kadhi akamwangalia akamweleza waman yadmanuk, akamweleza na nani atakudhamini, akamweleza Rasulullah sallallahu Muhammad, akamwambia dhamini yangu, mdhamini wangu atakuwa ni Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kadhi akamwangalia, kwa kuwa ni kadhi alikuwa na ucha Mungu. Wanasema kila siku Arabu, makharaja min alqalb yadkhulu alqalb, ni kitu ikitoka moyoni inaingia moyoni. Na kama unaona katika jamii zetu hatubadilike kwa kuwa maneno tunasikiliza, lakini huenda maneno haikutoka kwenye vifua, inatoka kwenye midomo na inaishia kwenye masikio, inatoka masikio ya pili.
Salu ala rasulillah.
Huyu kadhi akamwangalia akasema huyu yani akapata ile nuru ya kujua kweli anamtia Rasul ndio atakuwa mdhamini wake. Akamwambia naam, kabilna kafalatu rasulillah, akasema tunakubali mtume kukudhamini. Akatoka akaenda nyumbani kwake. Akaenda, nyumba ilikuwa mbali, lazima atarudi ni kesho ili aje afungwe. Alipofika nyumbani kwake, mke wake akamweleza una nini mabika, akamweleza kisa kilitokea. Mke wake akamwambia basi usijali, Mwenyezi Mungu anawajalia kutokana na wanawake mpate utulivu. Maana ukakuja na stress anakuondoa stress, ukakuja na tabu yoyote anakuondoa tabu, na wanawake wengine ukakuja na tabu anaongeza tabu nyingine. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Basi ule mke wake akamwambia basi madama hali ni hiyo na hali yako ni hiyo, haina neno, usiku ya leo nzima tusilale, tushughulike kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi wakashughulika kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini usingizi ni moja katika majeshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilipofika masaa 8 ya usiku au saa 9 za usiku, wote wawili wakapitiwa na usingizi. Alipopitiwa na usingizi, ndani ya usingizi yake akaota ndoto, akamwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamweleza, anamwambia Mtume anamweleza idha jaa sabah, ikija sabah, Mtume alimwambia aende njoo kwa amir, umweleze inna rasulullah yuqri'uka salam, umweleze mtume anakutolea salamu, umweleze wanakueleza wa yuqdi anka dainak, anamwambia umweleze kama mimi nakutuma akulipie deni lako.
Salu ala rasulillah.
Ilipokuwa asubuhi akamweleza mke wake ndoto. Mke wake akamwambia basi nenda, ni mtume anakueleza, na mwenye kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye usingizi huwa anamuona ukweli wa kumuona mtume. Shetani anaweza akajitransforme kwa kila kiumbe isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi akaenda kwa amir. Alipofika kwa amir, yani ndio kiongozi, akamweleza mtume ananituma kwako. Ule amir akashtuka, na alikuwa mcha Mungu. Kwanza alimweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ule amir akaniomba dalili gani ninayo ya maneno yako? Akasema umweleze inna kula yawma tusalli ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1000 mara.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema kila usiku unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Walakin albariha akhtata fi rakamak walakin akbalna alkull. Anakuambia kila siku unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000, lakini usiku wa jana ulichanganyikiwa, badala 1000 zikatoka 999, ikapungukiwa moja, lakini walikubali yote 1000. Ule amira akamweleza dalili iko wapi ya kujua kama ni mtume amenitumia habari kama hizo. Akamwambia kila siku wamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Ule amira akashtuka, ilikuwa ni siri yake mwenyewe. Akashituka, ni kweli anamswalia mara 1000, lakini anamweleza mtume anasema jana ulipomswalia, kwa kuwa kila swala tunampomswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zote zinakuwa maarudhu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zote zinaonyeshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi akamwambia jana ulikosea katika idadi yako, badala 1000 zilikuwa 999, donc 999, lakini anakueleza zote zilikubaliwa. Ule amiri akaanza kulia moja kwa moja. Deni ilikuwa ni ngapi? 500. Akaingia ndani akamwambia hii hapa ni ile 500, mpelekee kazi mulipe, na hizi hapa ni dirhamu 2000 na kuongezea za kwako. Akampatia dirhamu 2000. Alipofika kwa kadhi, anaelekea sasa kwa kadhi aliyomfunga, anaelekea kwake. Alipofika kwake kumuona kadhi, kadhi anamueleza kwa nini unachelewa? Tunakungoja hapa kwanza. Hapana, mimi nilikuwa na tafuta tafuta na kuja kulipa. Akasema hapana. Akasema Njoo hapa, sisi tulishakudhamini ile deni. Akamwambia hapana, mimi nakuja na dirhamu 500 kulipa. Akasema hapana, sisi tayari tulishakudhamini, tutakulipia. Akamwambia kwa nini? Akasema kwa fadhila yako wewe, mimi nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jana usiku, akanieleza nikikulipia deni yako basi naye atanidhamini siku ya mwisho. Sallallahu ala Muhammad. Basi yule akasema atamlipia. Hapo hapo kidogo akatokea yule mwenye deni, anakuja mbio, mimi nakuja nilishamsamehe huyu jamaa deni lake lote. Akasema
Nuru Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
nimemsamehe deni lake lote.
Sallallahu ala Muhammad
Kwani aseme kwa fadhila yake, aseme kwa fadhila yake, jana nilimuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
wasallam, akanieleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ikiwa kama nitamsamehe huyu mtu deni langu, basi mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanisimamia mazambi zangu siku ya Kiyama, atakuwa shafia wangu, basi na mimi nimemsamehe. Na akatoa zingine dirhamu 2000 akamwongezea, akampatia yule mtu kwa fadhila ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Akawa anarudi na dirhamu 4500 na akarudi kwake na hakufungwa tena. Yote inaonyesha fadhila ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi hapa tukithirishe kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
swigha yoyote mtu anataka kumsalia Mtume Muhammad, swigha yoyote utamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakubaliwa. Umsalie Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ukitaka ile, ukiona ni ndefu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallam. Ukiona ile ni ndefu, unaenda nyingine, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ukienda ni refu zaidi, wenda tu Allahumma salli ala Muhammad, sallu ala Muhammad.
Sallu ala rasulillah
Kimalizia na sisi katika ukumbusho wa dhikri ya Maulid ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatukusanyisha hapa. Ni vikao tuliwasikia mashehe wetu wanazungumzia, ni vikao inatakikana. Haingekuwa mashehe tunawasikia majina zao, wakina Sheikh Zakaria Kuba, wakina Salim, wakina Sheikh Hamisi, wakina Sheikh Jafar, wakina Sheikh wote mashehe na list ni refu. Haingekuwa wao, hii majlis ingekuwa imekufa, lakini wao waliacha urithi. Hii urithi ndio tunaenda nayo, na hii urithi haitaisha mpaka siku ya Kiyamu saa. Inatakikana tulee watoto zetu. Tunapokuja katika majalisi khair, tulete watoto zetu, wanavoona na kulelewa ndo nao watakuwa kulelewa hivyo hivyo. Ndugu zangu Waislamu, siri ya Maulidi ni siri kubwa sana. Hakuna mazazi yoyote ulimwenguni kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilitokea mazazi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Hakuna mazazi yoyote, hakuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu yoyote alitoka ndani ya tumbo ya mama yake sajidan kabla Mtume Muhammad au baada ya Mtume Muhammad akisujudu. Anatoka kutumbo ya mama yake moja kwa moja na sujudu. Hakuna mtu yoyote, hakuna mtu yoyote mama yake anamzaa, nuru inatoka hapo tumboni inaenea ulimwengu mzima kabla Mtume Muhammad au baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu yoyote alizaliwa kutoka tumboni kwa mama yake, masanamu zote za dunia zikaanguka na kuvunjika isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtu yoyote alipozaliwa moto ya Faris, moto yenye ilikuwa ikiwashwa miaka 1000 ikiwa na walinzi generation na mageneration walinzi, haijawahi kuzimika kwa dakika wala kwa sekunde, lakini ilizimika kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ihtafilu, ifrahu, yani mfanyeni, msherekee, mfurahi kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mnatakikana kufurahi kabla hamujajuta. Wengi wanajuta, wengi walikuwa wanaishi, walisifika kwa kuzungumza, walisifika kwa utajiri, lakini dhikri zao, walakini utajo zao zikapotea. Kwa nini? Hawakukuwa na relation na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Uliwasikia masheikh akizungumzia warafana laka dhikra, Mwenyezi Mungu kisha kumuinua nini daraja, na kila kitu ina uhusiano na hii utukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dhikra.
Mwenyezi Mungu anainua. Imam Shafi, zamani Imam Shafi kulikuwa wanachuoni wangapi?
Zamani ya Imam Shafi kulikuwa matajiri wangapi? Kwa nini wale wote wanachuoni? Kwa nini wale watajiri watajwe? Lakini Imam Shafi dhikri yake inabaki. Warafana siri ya rafana laka dhikraka. Kila kitu ina uhusiano. Kila kitu ina uhusiano na Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu anainua. Unaorganize maulidi, Mwenyezi Mungu atakuinua. Wanakuja wote, wanakuja kuparticipate katika maulidi, Mwenyezi Mungu anawainua na kuwasamea madhambi na kuwafungulia milango za kheri na kuwafutia makosa zote walizokuwa nazo.
Sallu ala nabii.
Ndugu zangu Waislamu, maulidi na wakati naisha, maulidi kuizungumzia ni mambo marefu, lakini haya machache tunaweza tukaishia hapa. Ndugu zangu Waislamu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baraka hii maulidi na baraka nani, atuondolee matatizo yote katika nchi yetu, atuletee amani katika nchi yetu, atufutie madhambi zetu sisi na wazazi wetu na watoto zetu, atupatie maisha bora hapa duniani na akhera, na siku ya kiyama tuwe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ala.